Ndio anakuja kujitambulisha sasa kwa huyu mtu ili wajue kama ni yule babu aliyekufa. Sasa akasema kwamba na majini, naona majini yapo na yenyewe yanataka nini? Uganga. Kwa hiyo inabidi urudi nyumbani kwa baba yako, umwambie akukabidhi ile mikoba ya uganga. Si unanielewa vizuri?
Okay.
Sasa akamwambia sasa inabidi urudi kwa baba yako akukabidhi ile mikoba ya uganga. Akasema kweli lakini haiwezekani kufanya namna yoyote mimi kuondokana na hivi vitu. Akasema hivi vitu haiwezekani kwa sababu wale mizimu ni miungu wenyeji, wanahitaji utekeleze. Tutaituliza tu hapa, tutaombaomba, tutasii, kwa sababu tulikuwa tunafanya matambiko hata huko nyuma kama nilivyosema, kwa ajili ya kusii vile vitu.
Ndio.
Akasema sasa hapa nafanyeje? Lakini na yeye kiu yake ilikuwa asome, na alikuwa na ndoto ya kuwa daktari. Alikuwa anapenda sana masomo ya sayansi. Akawa na yeye sio kwamba anapenda ile kazi ya uganga, lakini kwa sababu ni roho fulani ambayo inatusukuma. Mimi mwenyewe nilikuwa sipendi hiyo kazi ya uganga, lakini ni roho kwa sababu ilikuwa iko ndani yetu inatenda kazi.
Ndio.
Kwa hiyo akasema basi sawa, haina shida, tajitahidi niende nyumbani, nitamwambia baba nikabidhi ile mizigo. Ikafika wakati akawa anaendelea na shughuli zake hapo kama mwaka mmoja na sehemu ikawa imepita.
Sawa.
Siku moja ndo anakutana na mtu sahihi kama nilivyosema. Unajua kuna wakati unaweza kukutana na watu, sio watu wote ni sahihi.
Yeah.
Akakutana na mtu sahihi ambaye ameokoka, akamhadisia, alipomhadisia sasa akaniambia kwamba nilipoambiwa kwamba niende kwa mchungaji ndio nikaenda. Nilipoenda ndio nikaombewa. Baada ya kuombewa nilianguka mapepo. Yale mapepo. Nilipoanguka nikaiona nguvu ya ajabu. Kumbe Yesu Kristo ni nguvu ya ajabu. Kwa sababu sisi tulitafuta nguvu ya kuondokana na mapepo ilishindikana. Tulitafuta nguvu ya kuondokana na mizimu ilishindikana, kwa sababu tumetambika vya kutosha.
Okay.
Waganga wa kila namna, na wengine wakitambika vibaya kama nilivyosema awali wanakufa. Walikuwa wakitutambikia vibaya, wakienda kinyume na kanuni zile za matambiko ya ukoo wetu, walikuwa wanakufa. Lakini pia baba ametembea hadi kwa waganga wengine, Sumbawanga ameenda wapi kutafuta angalau msaada kwa ajili ya ile tukio na yule joka aliyekufa, lakini ilishindikana. Sasa tulitafuta kila namna. Sasa ndo akasema kwa jina la Yesu peke yake majini yaliondoka. Mdogo wangu, kumbe jina la Yesu lina mamlaka. Alafu siri nyingine akaniibia siri nyingine. Akaniambia unajua sisi baba yetu mdogo, yupo baba yetu mdogo mwingine anaitwa Jirani.
Sawa.
Anakaa pale Kazoremba, kuna kijiji jirani kinaitwa Nyanganga. Yule baba mdogo anaitwa Jirani. Naye kwa sababu hii laana kama nilivyosema, hii laana ilikuwa ni ya ukoo. Ni madhabahu ya ukoo mzima. Kwa hiyo imetesa ukoo mzima. Yaani ukifuatilia ukoo wetu wote walifanikiwa kupona ni wale waliookoka. Sasa akasema huyu jirani aliwahi kumuibia siri akamwambia, bado naye ni Muislamu na ni ustadhi. Yaani ukiangalia sijida anasali masaa 24. Vipindi vitano. Akasema mtoto wangu, kwenye familia yetu, kwa sababu alienda kumlilia na yeye. Akamwambia baba mdogo, hivi inawezekanaje sisi tunapambana na mizimu tu kila siku, tunatakiwa kuwa waganga na hizi roho za kichawi, hivi haiwezekani kuondoka? Yule jirani akamwambia, baba mdogo akamwambia, uwezekano wa kuondoka hivi vitu upo, lakini waliofanikiwa kuondokana na hii minyororo ya laana hizi ni wale waliomwamini Yesu Kristo. Ukiwafuatilia wale waliomwamini Yesu Kristo wamepona. Ukiangalia hata mfumo wa maisha yao ni tofauti. Maana yake hawatumikii madhabahu za uganga wala za uchawi, wala mizimu haiwasumbui.
Naam.
Sasa akamwambia sasa tufanyeje? Akasema hapa imebaki imani ya mtu mmoja. Ni maamuzi ya mtu mmoja tu binafsi.
Okay.
Akasema sasa kama watu waliokoka ndio wamepona, sasa inawezekanaje sisi tumebaki huku? Sasa unajua wokovu, mpenzi mtangazaji, wokovu ni neema ambayo inamshukia mtu kwa wakati. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi ile sura 28, 26, akasema wale niliowaita nikawachagua, wale niliowachagua nikawaita. Maana yake Mungu anapokuchagua anakuita, na akishakuita anakupa kazi maalum, na ni kwa wakati maalum ambayo Mungu anakuweka. Unajua mtu unaweza kuhubiriwa injili hata miaka 50 au 60 au 70 lakini usiokoke. Lakini kwa wakati wa Bwana uliokusudiwa Mungu atakuokoa.
Amen.
Ndipo unapokutana na Yesu Kristo. Na kuna wakati anakupitisha kwenye mazingira fulani akiwa na kusudi. Ndio maana namwambia hapa mpenzi msikilizaji ya kwamba haijalishi mazingira gani anapitia, yamkini kuna kusudi la Mungu liko ndani yake. Sisi kuzaliwa kwenye tumbo hili kulikuwa kuna kusudi, ndio tukuja kulijua baadaye kwamba Mungu alikuwa na kusudi gani juu yetu. Kwa sababu tumemwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikuwa anatutuma. Ndio maana hata Sauli kupitia kwenye kuwa mwanasheria wa Kiyahudi, alikuwa mwanasheria wa Torati. Kulikuwa kuna kusudi, ameburuza Wakristo wengi, amewaua, akaliudhi kanisa. Kulikuwa kuna kusudi la Mungu. Mungu alikuwa anamwandaa kuwa chombo kiteule Kwa kazi yake. Sasa huyu kaka akarudi nyuma tena, lakini bado ndani anatafakari lile neno aliloambiwa. Sasa pale akaniambia, mdogo wangu, wale waliopona ni wale waliompokea Yesu. Nikamwambia, sasa hivi kweli unataka kuniambia habari za ukafiri? Yaani mimi niwe kafiri? Yaani sisi tuwe makafiri? Wakati tunaelewa misingi ya imani yetu ilivyo. Tulikuwa tayari kuwaua Wakristo na tumewaua, tumebomoa makanisa. Tumebomoa makanisa, tumechoma baadhi ya makanisa. Tumeharibu makanisa. Tulikuwa tunaenda kuharibu hata mikutano ya Injili ili isifanyike. Lengo kwa sababu ni makafiri wanachafua dini. Na tulikuwa tukiona Mkristo Muislamu aliyesilimu, tulikuwa tunakasirika sana. Tuko radhi kumtafuta kumuua. Kwa sababu tunaamini anatoboa siri zetu, anaharibu siri zetu na kuichafua dini ya haki. Kwa sababu tuliamini Uislamu ndio dini ya haki peke yake.
Okay.
Hizi dini zingine zote ni za ukafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambia haiwezekani kuwa Mkristo. Hicho kitu hakipo, labda uko. Akasema sawa, lakini hii ni siri ambayo nimekuibia. Ila usije ukamwambia mtu Kwa hiyo tumekaa pale, mimi nikamaliza shule mwaka 2012.
Yeyote.
Wakati nimemaliza shule nikawa nimepata nafasi ya kwenda kusoma chuo cha afya. Nikaenda kusoma short course mwaka 2013. Wakati niko kule mwaka 2013, 2014 ndio tukio hili la baba yetu lilipotokea.
Okay.
Wakati sasa nimerudi nyumbani. Nilikuwa nilikizo, nimerudi nyumbani. Wakati tunaendelea na shughuli za uganga. Mimi mwenyewe majini yanaendelea kunisumbua. Na mizimu inaendelea kunisumbua. Ukumbuke kule nyuma nilizungumza. Sasa huyu kaka huyu Silaji, ikabidi sasa amuelezee baba. Hakumuelezea lile la wokovu. Akamuelezea kwamba niliambiwa na mganga mmoja kwamba inatakiwa nibebe ile mikoba yako. Ndio suluhisho la haya matatizo ambayo yananisumbua. Baba akasema haina shida. Ikabidi amkabidhi ile mikoba na akamtafutia mganga, akamwambia mimi sasa hivi siwezi kukufundisha uganga.
Sawa.
Naomba nikutafutie mganga mwingine, nitakuelekeza baadhi ya vitu, lakini nikutafutie mganga mwingine ambaye namfahamu na namwamini, aendelee kukuelekeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo akabidi amtafutie yule mganga ambaye yuko pale pale Kaliua. Yuko sehemu moja inaitwa Tuombe Mungu, anaitwa Mzee Ramadhani. Kwa hiyo akampeleka kwa yule mganga. Yule mganga alikaa miezi mitatu pale. Maana yake majini alikuwa nayo, lakini na mizimu, lakini anatakiwa afundishwe elimu ya nini? Elimu ya uganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akakaa pale akajifunza uganga wa kienyeji. Wakati huo mimi nimemaliza kule, niko nasoma short course. Nakumbuka nilikuja kule Kaliua. Kipindi nimekuja Kaliua kumtembelea nimekaa siku kadhaa. Siku moja ndo alikuwa anaenda kukabidhiwa rasmi uganga. Siku hiyo anaenda kukabidhiwa rasmi uganga, akasema utanishindikiza twende wote. Kwa sababu unajua kuna maandalizi fulani ambayo unatakiwa uyaandae unapoenda kukabidhiwa uganga.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumeandaa baadhi ya vitu na nini, tukawa tumeondoka. Tumeenda
Yaani mnaandaa vitu vya kwenda navyo au?
lazima muwe mmeandaa vitu kama ni kuku wale ambao watatumika kwa ajili ya kafara na vitu vingine vingine. Lazima uwe umeviandaa kwa ajili ya kwenda navyo kule.
Okay.
Kama ni vyungu na sufuria leupe au na nini, kwa sababu kuna vitu fulani fulani ambavyo unakuwa umeviandaa. Kwa hiyo tukawa tumeviandaa pale, tukawa tumeondoka. Tukaenda na baiskeli, tulikodi baiskeli, tukawa tumeenda ni kijijini. Tukafika paka kule, kwa sababu alikuwa alijifunza uganga, alijifunza baadaye akawa amerudi pale mjini. Akawa alikuwa na chumba chake. Kwa hiyo wakati anapokea uganga aliambiwa siku maalum kwamba ndo atakabidhiwa ile mikoba sasa rasmi na ile mizimu ikabidhiwe rasmi kwake. Maana yake kuna tambiko ambalo litafanyika la kumkabidhi rasmi. Kwa hiyo siku hiyo tukawa tumeondoka mpaka pale. Mimi niliishia nje kwa sababu ile shughuli ilikuwa inamhusu yeye. Kwa hiyo akaingia mle ndani akakabidhiwa, yaliamshwa majini pale, yamezungumza, mizimu ikaitwa, kwa sababu kuna namna ya kuita majini, kuna namna ya kukaribisha mizimu pia.
Okay.
Mfano mizimu kuichimbua, kuna namna ya kuichimbua. Nitakuja nizungumzie hapo baadaye hata makongolo. Kwa sababu kuna uganga wa aina kama tatu. Kuna uganga wa kienyeji wa kutumia mitishamba, kuna uganga wa kitabu ambao ule uganga wa kitabu mara nyingi unahusishwa na majini. Lakini kuna uganga wa kutumia makongoro.
Makongolo nini?
Makongoro ni tunasema ni mikuli, yani ni watu waliokufa. Yani ni uganga wa kuinua watu. Yani mfano wewe mpenzi mtangazaji hapo unahitaji uganga fulani wa makongoro. Unaenda unapelekwa kwenye makaburi. Kuna nguo fulani nyekundu unaivaa, yale mashuka yale mekundu yale. Unalivaa lile shuka lekundu likaniki au leusi, linakuwa limechorwa misalaba fulani. Unajua kuna watu wakiangalia hata waganga wamevaa wana misalaba, waganga waga wanachora misalaba au Freemason ile misalaba. Sasa mtu anaweza kusema kwamba ni imani ya Kikristo. Hapana. Ile ni ishara tu fulani ambayo waga wanaiweka kwenye madhabahu ile ya giza. Kwa hiyo unavaa ile misalaba inakuwa imechorwa, pelekwa kwenye makaburi. Maana yake ukishafika pale makaburini inaamshwa roho ya mtu aliyekufa.
Ikishaamshwa ile roho ya mtu aliyekufa, maana yake mzimu wa mtu aliyefanyaje? Aliyekufa unaitwa. Kuna namna, kuna fimbo fulani inakuja inagonga, inapigwa pale kwenye ile kaburi. Katika ulimwengu wa roho yule mtu aliyekufa anainuka. Akishainuka mnaondoka naye katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Yaani wewe nyinyi ndio mnamuona, lakini mtu mwingine hawezi kumuona. Mkishaondoka naye mnafika naye mpaka nyumbani, hakuna kugeuka, mpaka pale nyumbani kwenye nyumba ile ya uganga. Mkishafika, na huo uganga upo sana maeneo ya Kigoma. Nimeona maeneo mengine sana sio mara nyingi.
Okay.
Hiyo utaalamu wa kuamsha hayo makongoro ni wachache sana. Lakini Kigoma ni maarufu sana. Ukifika hata pale ukaulizia kuna watu makongoro watakwambia.
Okay.
Na ndio maana hao unasikia makamchape. Nafikiri kuna tukio fulani limevuma sana kwamba makamchape wanachapa sijui watu wachawi, wanachapa wachawi, wanaondoa uchawi kwa watu. Nafikiri limevuma sana mpaka likaleta taharuki, watu wanauana.
Ndio.
Nafikiri umesikia.
Nishasikia sana.
Sasa wale makamchape huwa wanatumia hizo roho. Sio kwamba ni nguvu ya Mungu.
Ah, sawa.
Pale hakunaga nguvu ya Mungu. Ule ni utaalamu wa uchawi, na kuna wengine ni matapeli tu. Sio makamchape, ni matapeli tu wanatafuta kuiba hela za watu. Wanafanya mazingombe fulani. Lakini wengine wanatumia hizo roho za watu waliokufa. Kwa hiyo wanaenda, baada ya kuja sasa sitakufuata ile limzimu mpaka kwenye nyumba. Mkishaingia mle ndani, kuna namna inavyofanywa. Unaingia mle ndani bila kugeuka. Mkishaingia kuna namna inavyofanywa, ile roho inakuingia ndani yako kichawi. Utafukizwa madawa na nini, utafunikwa shuka, utatengenezewa pale. Kunakuwa na madhabahu pale imeshajengwa, ina miungu fulani kama visanamu fulani vilivyochongwa kama miungu, kama watu fulani.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo itakuingia ile roho. Ile roho ikisha kuingia mle ndani, maana yake itakuwa inafanya kazi ile roho ndani yako. Na kuna namna ya kuichimbua sasa ile roho iendelee kuwa na utendaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo utakuwa unapigiwa ngoma.
Okay.
Kuna ngoma fulani ambazo watakuwa wanapiga wanawake pale, wanacheza, wamevaa vibwebwe, wanacheza, wanacheza, wanakatika. Wakati wanacheza kuna moto pale unakuwa unakokwa pale, wewe unazunguka. Kwa hiyo wanatoka wale ambao wamevuviwa ile roho. Wanakuwa wanatembea, na unatembea kama maiti. Utakuwa unatembea hivi kama maiti. Kwa sababu maiti huwa haitembei hivi.
Maiti anatembeaje?
Au msukule huwa hatembei hivi.
Anatembeaje?
Yaani mzuka huwa anatembea kama vile anaruka. Yaani anaruka hivi.
Ah, hapigi hatua.
Apige hatua, yes.
Na okay.
Unakuwa unatembea hivi au unatembea, umeona?
Okay.
Ndio unaenda hivyo. Kwa ile roho, ili wajue kama ile roho kweli imekaa ndani yako, watakuona kwanza unakuwa na nguvu za ajabu. Utatembea hivi, unazunguka pale, unazunguka, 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 wanakupigia zile ngoma, utacheza, lile pepo linacheza kweli. Utacheza sana. Utacheza sana. Utacheza sana.
Ndio.
Baada ya hapo ndio wanaendelea kuiamsha ile roho.
Roho.
Wakati unaendelea kucheza sana pale, unacheza, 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 wanakupigia zile ngoma, wanacheza, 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 wanakupaka nani, kuna unga fulani kama pemba, unapakwa mwili mzima. Kwa hiyo hii ndio roho ya makongoro. Na yale makongoro ukiwa nayo sasa, ule uganga unaitwa uganga wa nini? Wa makongoro. Sasa ule uganga wa makongoro ndio wale ambao unasikia kwamba yumo ndani amelala, unashangaa amepita kwenye dirisha.
Aha.
Si umeelewa?
Ndio.
Au mfano mchawi anapita juu, unashangaa ametoka, ameanza kukimbizana naye. Ndio hiyo roho.
Ah, ndo hao.
Yes, ndio hao. Au ndio hao wanaenda kuzikua eti vitu vilivyozikwa kwenye maeneo fulani.
Wakamchape hao.
Yeah, makamchape. Hizo roho, lakini ni roho za watu waliokufa.
Sawa.
Na kuna utaalamu fulani ambao unafanyika, unaitwa wakalola. Hiyo kalola ya kuona watu wachawi, unanywesha ile kalola, unamuona uchawi au unaona mtu yote. Hiyo yote tumetengeneza.
Okay.
Kwa hiyo kaka akawa amepokea ule uganga rasmi. Siku ile anapokea ule uganga rasmi. Na mimi mizimu ile ya upande wa mama yangu ile ya kichawi na kiganga ikawa imeamka kwangu.
kwako
Ikasema na sisi tunataka uganga na uchawi. Sio uchawi, haisemi uchawi. Yaani siri hapo imefichwa kama nilivyosema hapo awali. Ikasema tunataka uganga. Kwa nini yeye amepewa? Yaani upande wa baba amepewa rasmi, amekabidhiwa. Upande wa mama bado. Kwa hiyo ikanisumbua siku ile, sikulala.
Sawa.
Kichwa kikao kinauma sana. Tumbo linauma sana. Hasa kichwa kilikuwa kinasumbua sana. Sasa wakati tunarudi tumetoka kwa yule mganga, mimi ikabidi yule kaka akaniambiaje? Akasema wewe tangulia. Yeye kumbe alipita poli kwa poli. Poli kwa poli.
Mguu.
Poli kwa poli kwa mguu. Mimi nikaenda na baiskeli. Sasa dada yangu huyu Hidaya, yeye anakaa kwenye kakijiji ka jirani hapa karibu njiani. Njiani. Sasa wakati narudi nafika pale, namwambia dada, nasikia kichwa kinaniuma sana.
Kichwa kinaniuma sana. Akaniambia, kwani ulikuwa umeenda kumshindikiza Siraji kupokea ule uganga eh? Kupokea uganga rasmi eh? Basi najua kinachokusumbua. Kwa sababu ile mizimu ilikuwa imeshapanda. Nikamwambia, akasema basi najua kinachokusumbua. Si ile mizimu na yenyewe inataka uganga, inataka na yenyewe irithi. Akasema sasa, akaingia ndani, akatoa dawa za aina mbili. Kuna dawa nyekundu na dawa nyeupe. Akanipa, akaniwekea hapo kwenye mkono. Akaniambia lamba. Nikalamba. Nilipomaliza kulamba, akaniambia kachukue, utaenda sokoni. Ukifika sokoni ununue matenderi yale. Ukiona watu wengi wanavaa yale matenderi.
Bangili.
Bangili fulani hivi za shaba. Zile bangili zina maana yake.
So.
Hata umuone leo wana modify, ni kama wanaboresha. Wanachukua bangili ile wanaitengenezea cover fulani. Alafu mtu anavaa ili mdada asijulikane. Lakini ni kwamba ile bangili imebeba maagano.
So.
Maana yake kuna madhabahu ambayo unaitumikia ambayo iko juu yako. Sasa ile bangili ndo nikachukua na fedha kiasi za vichele kipindi kile shilingi 10, 20 hizi zinafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nikachukua nikaja nazo. Nilipokuja nazo wakawasimama mlangoni. Shemeji yangu akasimama huku, anatakiwa uvishwe na watu wawili, wa kike na wa kiume. Shemeji yangu akasimama huku na dada yangu akasimama huku mlangoni. Mimi nikaelekea huku nje. Wakanivisha zile bangili wao wakiwa wameelekea ndani. Wakanivisha, walipomaliza kunivisha nikachukua na dawa nyingine nikala na zile fedha wakazungamanisha pamoja, tukaomba pale. Tukafanya Ibada ya mizimu, yes.
Mizimu.
Ya kusihi ile mizimu iniachie kwanza ili mimi niweze kuendelea na shule. Wakati huo imechachamaa, inataka niendelee na kazi ya uganga, niache na shule. Hapo neema ya Mungu ilishanirudisha.
Sawa.
Niko nasoma chuo cha nani. Kwa hiyo chuo cha afya. Wakati huo sasa nilipomaliza pale, wakaniambia hii bangili hautaivua. Ukiivua utaendelea kuteseka mpaka utapomaliza.
Okay, hapo umezungumza, kwa ina maana ulivyomaliza form 4 ukaenda chuo.
Nilienda chuo cha afya nikasoma short course.
Ah, sawa.
1 year course, yes.
Okay.
Ndio nikawa nimerudi. Ndio wakati huo nimekuja huku nani Kaliua, kaka akaniambia nimshindikize akapokea uganga. Kwa hiyo nilipokabidhiwa vile vitu, wakaniambia sasa hizi bangili hizi hutazivua. Kwa hiyo mimi hadi shuleni nilikuwa naenda shuleni nimevaa nini?
Bangili.
Bangili. Sasa nilikuwa naumia sana. Kwa nini mimi naenda shuleni nimevaa bangili? Yaani naonekana kama ni mganga wa kienyeji. Sasa wakati huo mimi nilikuwa sipendi kazi ya uganga wa kienyeji. Sipendi kabisa. Lakini nalazimika tu. Lakini sasa nilichokuwa nakifanya, nikawauliza kwani nikiwa navua kwa muda fulani afu baadaye navaa kuna shida gani? Akasema haina shida. Kwa hiyo nikawa navua naweka kwenye begi ndo naelekea shule. Baadaye narudi nafanyaje? Nikitoka shuleni navaa. Lakini nikawa najaribu kuwa nafunika kwa sababu ni aibu. Yaani mimi sikupenda uganga wa kienyeji toka mwanzo.
Sawa.
Yaani nilikuwa na uchukio kuliko nafikiria kwa sababu niliona maisha tuliyoishi hayakutusaidia chochote. Baba alikuwa mganga lakini haikutusaidia chochote, bali ilikuwa ni mauti tu kwenye familia. Kwa hiyo nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, mwisho wake nikawa nimerudi kule chuoni, nimemaliza chuo. Sasa wakati namaliza chuo mwaka 2014 nikaunganisha chuo cha ualimu.
Sawa.
Nilipomaliza chuo cha ualimu, wakati huo kaka yangu anaendelea tayari na uganga rasmi. Uganga wa kitabu, elimu faraki na elimu ya kienyeji, uganga wa kienyeji.
Sawa.
Huyu Siraji. Wakati anaendelea, kwa sababu wakati tunarudi siku ile ile. Kuna kipande hapa, wakati tunarudi nilimkuta ameshafika.
Wapi?
Ameshafika pale kwenye kile chumba cha uganga ambacho tulikuwa ndo tumefikia tu, alikuwa amepanga.
Ah, sawa. Sawa.
Nikamkuta ameshafika zamani, amevaa kanzu, amefukiza mle ndani udi, ubani, yaani chumba chote kinanuka, kinatoa harufu. Amepanga madawa, kumbe kule porini alipita anakusanya dawa.
Ah, sawa.
Alikuwa anachuma dawa. Unajua mapepo yakikupanda, una uwezo wa kwenda porini ukachuma dawa, hata kama ulikuwa hujui dawa inafanya nini, yatakuelekeza yenyewe.
Sawa.
Kwamba hii dawa inatibu hiki, hii dawa inatibu hiki. Hata baba ndio utaalamu alikuwa anaufanya, kwa sababu baba alikuwa na alamli za aina mbili kubwa. Alikuwa na alamli ya kutumia mkono. Alikuwa amechanjwa chari kwenye mkono hapa. Kwa hiyo anachukua majivu. Mfano wewe umekuja kutafuta kutabiliwa matatizo yako. Anachukua majivu anaweka hapa kwenye mkono. Anatemea mate. Alafu anachukua maji kidogo anakuwa anaweka. Anaweka kidogo anafanya hivi. Alafu anafanya hivi. Mkono ukigoma, kama anauliza kwamba wewe una matatizo fulani, mkono ukigoma ujue kweli una tatizo hilo. Mkono ukipitiliza, maana yake kama hautagoma, kuna nguvu fulani ambayo iko ndani yake ya kipepo ambayo ina react pale. Kwa hiyo mkono usipogoma, maana yake hilo tatizo hauna. Kwa hiyo anauliza tena, je, huyu amerogwa? Anachukua anaweka, anagonga gonga maji hivi, anafanya hivi.
Ikigoma kweli amerogwa. Amerogwa aina gani ya uchawi? Ametupiwa pembe, au amerogwa njia panda, au ametupiwa jini, anaendelea hivyo.
Ndio.
Sasa huo ndio ulikuwa. Lakini kuna mwingine alikuwa anaota usiku, anaoteshwa.
Sawa.
Mfano anaweza akalala. Sasa alikuwa na majini, akilala hivi anaota, anakuona wewe unakuja una shida fulani na utakuja muda fulani, hata kama ni saa 4 asubuhi. Akiamka ana shida yako anaiona, anaambiwa huyu ana shida fulani, atakuja kesho mtu fulani ana shida fulani, na tiba yake unatakiwa umfanyie 1 2 3, ndio atakuwa amepona. Kwa hiyo akiamka asubuhi anatoa taarifa tu pale, jamani, andaeni, kuna mgeni anakuja. Huyo mgeni ana tatizo 1 2 3. Kwa hiyo akifika tu, hata usipotaja shida yako, unaingia tu pale kwenye chumba chake cha uganga, anakuambia hata usitaje shida yako, nilishaiona. Wewe una tatizo 1 2 3. Na anaanza kumfanyia sasa matibabu. Inahitajika hiki, inahitajika hiki, inahitajika hiki. Kwa hiyo anamfanyia matibabu, anamaliza. Huo ilikuwa ni aina ya pili ya nini? Ya utabiri, ya uaguzi. Sasa huyu kaka yeye akawa na utabiri wa aina mbili.
Mbili.
Sema tu kuna kwenye vile vitu ambavyo nilikuonesha pale, ambavyo tumeviona pale, kuna kaubao fulani nitakuja nikuonesha tena baadaye, ambavyo ndio hivi vitu ambavyo tulivichukua tumevipata huko Mwanza baada ya kuwa yeye ametoroka hizo siku 10. Kuna kaubao fulani ambako pia alikuwa anakatumia, na kenyewe kalikuwa mfano vile vile wa baba, kalikuwa kanateleza hivi. Kwa hiyo unatoa manuizi pale, unatelezesha, kakiteleza maana yake. Lakini pia alikuwa anatumia majini, alikuwa na majini marohani kutokea mlima Kilimanjaro, majini sharifu, alikuwa na maimuna na majini kama nilivyosema yapo koo 99, yote alikuwa nayo.
Wow.
Mimi mwenyewe nilikuwa na majini yani ya aina ile ile, marohani, majini sharifu yalikuwa ndani yangu.
Ndio.
Sasa huyu kaka tulipomaliza pale aliniambia kamwita dada yetu. Alipo dada yetu mmoja ambaye ndio mapacha yake, pacha wake anaitwa Kurwa au ni Arishi. Akamwita, akaniambia mwite, akawa amemwita. Alipofika pale akawa ametoa maelekezo pale. Ila alichokisema yale majini alichokisema, yakasema nyinyi ni matajiri wakubwa sana. Yale majini yakasema nyinyi ukoo wenu ni matajiri wakubwa sana. Tukauliza utajiri wetu uko wapi? Yakasema nyinyi ni matajiri tu, ila kupitia hata uganga wa kienyeji huu mtakuwa matajiri wakubwa sana. Mnatakiwa msimamie agano hili tulilowapa, mtekeleze yale majukumu mliopewa na wazee wenu. Ile majini anasema mtakuwa matajiri wakubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu mtafanya uganga mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania, kama alivyoambiwa baba.
Okay.
Sasa ikafika wakati na mimi nikasema, sasa hivi mimi nitafanikiwa kumaliza shule? Nikauliza, mimi nitafanikiwa kusoma kweli na nifanikiwe kweli kupata hata kazi?
Yeah.
Yakasema utafanikiwa na utasoma. Kweli nitasoma? Utasoma. Lakini ukimaliza utekeleze agano ulilopewa. Sasa mimi nikaondoka na maswali. Yaani mimi nisome alafu bado nitekeleze agano la uganga, agano la uchawi? Nikasema hakuna. Sasa hatuna, sina namna ya kutoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimerudi Kigoma.
Okay.
Nirudi Kigoma, nikawa nimeendelea, nikawa nimefanikiwa 2014 kuingia chuo cha ualimu. Baada ya kuingia chuo cha ualimu, wakati huo sasa nakaa kwa kaka yangu huyu mkubwa ambaye ndo ameokoka, lakini tulishamtenga, tulikuwa tumeshamtenga, lakini familia wakasema, baba na mama wakasema nenda tu sasa, hamna namna, utakaa wapi?
Ndio. Sawa.
Lakini pale ukae kwa Machale. Nikawa nimepanga tu chumba, lakini naenda pale kuwa naenda nakula. Kama unavyoelewa makafiri, sisi tulivyokuwa tunaamini kwamba makafiri yote ukienda kwake, maanake hata chakula chake anachopika ni cha lazima uwe na mashaka nacho.
Uwe makini.
Uwe makini. Yamkini akakulisha nguruwe au akakulisha nyamafu. Nyamafu ni nini? Maana yake hata kama ni kuku au mbuzi akichinja Mkristo, maana yake ile ni nyamafu. Kwa sababu Muislamu ndio tulikuwa tunaamini yeye ndio amepewa kibali cha kuchinja. Kwa sababu
Hivi kipindi kile Muislamu ambaye anakula nyamafu, akila nyamafu, imani ile ya Kiislamu ilikuwa inasemaje? Mtu anakuwa anaenda motoni au inakuwaje?
Nyamafu inategemeana. Nyamafu kama amekula kwa kukusudia, maana yake huyu mtu ni najis, ataenda motoni kwa sababu amekula kwa kukusudia. Lakini kuna namna ya kula vitu kama hujakusudia. Mfano, uko kwenye safari masafa marefu, alafu pale kwenye safari umeishiwa chakula kabisa na una njaa kali ambayo ni ya kukupelekea umauti. Maana yake dini inaruhusu Kwamba ukikutana na kitu chochote hata kama ni mzoga kula, lakini usile kwa kiwango cha kukufuru.
Kidogo.
Yaani ule kidogo kwa ajili ya kuziwia njaa ili usife,
Lakini umekula.
Lakini umekula. Kwa hiyo unakula hata kama ni nguruwe, kula. Hata kama ni mzoga wa nguruwe, kata kula. Chochote kile utakachokutana nacho, kula. Hata kama ni mtu, kula. Ili ulinde na nini? Ujilinde na kifo. Maana yake pale hujafanya haramu.
Sawa.
Kwa hiyo Waislamu tulikuwa tunaamini kwamba wao ndo wanachinja.
Swali lingine hapo hapo, huwa kuna mahusiano gani au kuna siri ipi kati ya nguruwe na majini? Kwa sababu watu wengi ambao wana majini huwa wanakatazwa kula nguruwe.
Yes.
Huwa kuna nini yani kati ya nguruwe na majini?
Yes. Siri hii ni nzito na wengi hawaifahamu. Na hata Waislamu wengi hawajui siri ya nguruwe kwa nini imeharamishwa kwenye imani ya Kiislamu.
Mpaka majini yanakataa.
Yes, mpaka majini yanakataa. Ndio hiyo siri nataka niiseme hapa. Unajua